Hello, mambo vipi? Mambo vipi wapenzi watazamaji wafuatiliaji wa chaneli ya Mkwanja Odds Win. Kama ni mara yako ya kwanza unapita kwenye chaneli hii, hakikisha umesubscribe, umeshare, umelike and comment. Kabla sijaenda kwenda kukutajia tips za leo, naomba usikilize hiki kitu ambacho nimekuwekea hapa. Sikiliza kwa makini, zeni urudi katika channel utafuta video kama hiyo uweze kuifanyia kazi.
Hello, mambo vipi? Mambo vipi wapenzi watazamaji wafuatiliaji wa chaneli ya Mkwanja Odds Win. Karibu tena katika chaneli hii ya Mkwanja Odds Win. Leo ningependa nikutobolee siri moja kubwa sana ambayo imeendelea kunipa mafanikio na ambayo nimeweza kufanya vizuri kwa ajili ya kuweza kuchambua timu zangu kwa ajili ya kuendeleza kunipa kipato kila siku katika betting. Na ni nini ninachoweza kufanya au ni mbinu gani ambazo naweza kutumia? Kwanza kabisa target kubwa ambayo mimi huwa naitumia ni kuwa na budget. Huwa na budget maalum kwa ajili ya kuweza kupangilia mikeka yangu ya siku. Endapo nikienda vizuri basi sawa, lakini katika bajeti yangu. Endapo ikienda vibaya vizuri, lakini katika bajeti yangu ya siku ambayo nimeipanga kutokana na kipato changu. Na jambo la pili ni uchambuzi wa kutumia makini sana, na nitakuonyesha jinsi gani naweza kuchambua mpira wa miguu na nitakuonyesha jinsi gani naweza kuchambua basketball, na hivyo ndivyo ninavyotumia kila siku kuweza kuchambua game zangu na kuweza kufanya vizuri. Leo ningependa nikuonyeshe kwanza kabisa, kama ni mara yako ya kwanza unapita katika chaneli ya Mkwanja Odds Win, hakikisha una subscribe, hakikisha una share video hii kwa marafiki ili tuweze kupata marafiki wengi, tuweze kupata subscribers wengi, views wengi, ili watu waendelee kupata elimu kwenye swala zima la betting, watu ambao wajue waweze kujifunza. Tunatakiwa tuwe family kwenye jambo moja. Nimeshatoa mifano mingi sana, kuna nchi mbalimbali ambazo wana ushirikiano kwenye swala zima la betting na waendelea kufanya vizuri, basi na sisi tunatakiwa tuishi katika misingi kama hiyo. Kwanza kabisa hakikisha una download, unaingia Play Store yako, download app inaitwa FotMob, picha unadhani unaiona hapo. Ukimaliza kudownload app hiyo, hakikisha unaiunga ipasavyo, hakikisha unafanya kila kitu ipasavyo. Unaenda tena una download Play Store, unaangalia app inaitwa SofaScore, hakikisha una download app hiyo ili kuweza kukufanyia maamuzi mazuri ambayo nitaenda kukufundisha hapo mbele. Ukisha download app hizo mbili, tunaanza na app ya FotMob kwa ajili ya kuweza kuchambua mipira ya miguu. Tunakuja kwenye SofaScore kwa ajili ya kuweza kuchambua basket and ball ambazo tutaziona zote hapa. Hakikisha una subscribe, hakikisha una share, una like and comment. Itakuonyesha step kwa step ni jinsi gani Mkwanja Odds Win anaweza kuchambua game zake kila siku na kustake na kuendelea kupata faida, hata kama kuna hasara inatokea. Ndo mpira ulivyo, basi hizo hasara huwa zinajitokeza mara chache sana kuliko faida anazoweza kuzipata. Ukiweza kuzingatia mbinu hizi utaendelea kupata faida kila siku, utaendelea kupiga pesa kila siku kupitia swala zima la betting. Cha msingi tu ni kuzingatia mambo ya muhimu ambayo naweza kukueleza na ninayoweza kukufundisha. Hakikisha una subscribe, hakikisha una share, like and comment. Hem, twende tuone ni jinsi gani naweza nikachambua basketball, twende tuone jinsi gani naweza nikachambua mpira wa miguu football. Baada ya kuwa umedownload hizo application mbili ambazo nimekuambia, hizo apps ikiwemo ni FotMob pamoja na SofaScore. Tuanze na FotMob. Hii ni kuonyesha jinsi gani na inakwenda kuonyesha game za siku nzima ambazo zinakuwa zimewekwa hapo. Kwa hiyo unaangalia ni game gani ambayo sahihi ambayo unaweza ukaitumia na ikakuingizia pesa. Kuna game za aina nyingi na unaweza ukachagua machaguzi mengi kutokana na nafasi au nyakati ulizonazo. Kwa mfano naweza tukakagua kwa mfano hii game ya Brentford and Arsenal. Hii game ya Brentford and Arsenal unaangalia, ukija hapa kuna lineup, ikitoka lineup unaandikwa hapo. Hapa kuna table ambayo ligi daraja, ni mtu yuko nafasi ya ngapi, unaona hapo. Hapa kuna head to head. Hii head to head ndio huwa tunaitumia kuweza kufanya maamuzi kwa kila game ambayo tunaona hii ni game, kwa kila game ambayo tunaona hii ni game sahihi ambayo itatuingizia pesa siku hiyo. Kwa mfano hii game ya Arsenal and Brentford waga natumia mara nyingi, waga naangaliaga ni game tatu mpaka nne za mwisho. Kwa mfano unaona game 2-1, 1-0, 1-0, 1-1. Hizi ndio game nne ambazo nazitumiaga ambazo zinanipa majibu sahihi kuanzia nne kupanda juu. Hata kama wamecheza mara moja, nitatumia historia ambayo imetumika katika hiyo game moja. Naanza na game ya kwanza ya Arsenal vs Brentford ambayo ilitoka Arsenal ambao game hiyo kati ya Arsenal vs Brentford walitoka 2-1. Anaangalia game hii sasa, mimi ninachokiangalia ni nini ambacho kitaenda kunipa katika timu hiyo. Ukiangalia kwanza hapa hii score, hii head to head hawako vizuri sana kwenye masuala mazima ya ufungaji, na maana kuanza magoli hii itakuwa ni changamoto. Lakini ukiangalia katika game Nikija hapa status hapa, nikaangalia status, naangalia game hii ilivyoisha. Katika game hii ilivyoisha, kwanza kabisa naangalia vitu ambavyo vinaweza vikapatikana kwenye app yangu ya kubetia katika kampuni ambayo naenda kubetia. Nimeona kabisa game zima iliisha hii ikiwa na offside zikiwa ni tatu, yani Brentford ikiwa na offside mbili, Arsenal ikiwa na offside moja, corner zilikuwa 14, Arsenal akiwa ana 10 huku ana 4, shot on target ziko 6 kwa 4, mipira ya kurusha throw-ins huku ni 14 kwa 14. Kuja kuangalia kitu kingine ni kipi? Yellow card, unaona yellow card ziko sita huku 4 kwa 2. Umeona? Hivyo ni vitu ambavyo naweza nikaviangalia nikajua sasa katika mechi ya kwanza naona zilitoka yellow card nyingi, nikaona zilitoka kona nyingi, nikaona zimetoka shot on target nyingi, lakini magoli yametoka machache, ni matatu. Lakini nikiangalia faulo na zenyewe hazikutoka nyingi, zilikuwa faulo 19, 9 kwa 10. Tunaenda mechi inayofuata, unaangalia game iliyofuata. Kwanza kabisa walitoka 1-0, kona zilipatikana kona tisa, offside zilipatikana tano, shot on target zilipatikana shot on target 4 kwa 3, faulo mipira ya kurusha ilikuwa ni 40 na 43, 21 kwa 22. Clearance 35 kwa 14. Yellow card zilipatikana mbili. Unakuja kuona kabisa katika mechi nyingi za Arsenal, kwa mfano mpaka hapo tulivyoangalia, umeona faulo zilikuwa ni 9 kwa 7. Katika mechi hii ya pili, tunaenda mechi ya tatu tunaangalia kwenye status, tunaona kabisa kwamba kona zilikuwa ni nne, shot on target ni 4 kwa 3, yellow card ziko nne. Unaona mipira ya kurusha 28 kwa 19. Tunaenda mechi nyingine ya mwisho ambayo toka 1-1, tunaangalia kona zilikuwa 7 kwa 4, shot on target 7 kwa 2, mipira ya kurusha 17 kwa 12, yellow card mbili. Umeona? Sasa mimi ningekuwa kama mchambuzi au ninataka kubeti hii game, kutokana na nilivyoiangalia, kwanza kabisa kitu ambacho huwa hawakosi wakikutana hawa wawili, kwanza kabisa kitu ambacho kikosekanage ni yellow card. 1.5 yellow card haikosi, na kona kuanzia kona 7, 7.5, na maana ni kona 8, hiyo pia na kwenye upande wa football nimeelezea vizuri zaidi na nimeeleweka, na hapa tuko kwenye ambacho tunaweza tukakiangalia vizuri zaidi ni hii SofaScore, jinsi gani ya kuweza kutengeneza game za basketball. Basketball kwanza, game ambazo zinaweza zikatoa sana ambazo nitakuwa nakushauri uweze kuzitumia ni game za USA ambazo ni NBA hizi USA ambazo ni NBA pamoja na Chinese. Hizi zote ni game ambazo huwa zinatoa goli sana za vikapu, unaweza kuomba goli zikaenda vizuri. Sasa nataka nikueleze jinsi gani ya kuweza kuchambua hii. Tena na hapo unisikilize kwa makini. Nitatolea game moja, kwa mfano ya Zhejiang Golden Bulls vs Shenzhen Leopards hii game. Kwanza kabisa nikienda kule kwenye akaunti yangu kuna aina nne za kuweza kubeti katika account, kubeti basketball. Kwanza kuna kumpa ushindi, pili kuna kuomba unaomba over au under katika quarter 1 mpaka 4, ziko quarter 4, na ya tatu unaweza kuomba mechi nzima goal under au over point zipatikane, na unaweza ukaomba kwa hatua ya nne, unaweza kumpa mtu mwenyewe apate goals kadhaa. Sasa na hii ina aina tofauti tofauti za point. Hii wanabeti kwa point katika wakiscore, na maana ni point 3. Kuna faulu pia na zenyewe zina pointi zake, unakuwa unapewa. Ili uweze kuangalia kwanza basketball. Unapokuja kuchambua basketball, umefika kwenye hapa kwenye SofaScore, umeenda ku place basketball, ukaja kwenye game zako kwa China au USA, unaangalia sasa ni game gani ambazo wewe unaweza ukazipa point, na ukaenda kule kwenye kampuni yako unaobetia ukaomba point.
Umeona? Kwa mfano hii game ukikutana nyingi, si unaona hapa kabisa 110 na 101 kwa 100 na ngapi, 100 na ngapi, 100 na ngapi. Kwa hiyo unaona kabisa nikiangalia game ya Zengsheni mara nyingi labda kila wakicheza kila mtu anakuwa na 100 100 au game nzima inatoka 200. Kwa hiyo ukienda kule kama umeona wanatoa sana 210, wewe ukienda kule inabidi ushushe kidogo, weka hata 190 na 100 na ngapi, unaomba over. Au ukiona game ina pointi wafiki hata 130, unaweza kaomba under 140. Hii na yenyewe pia inawezekana. Lakini ukiangalia katika game hizi huwa zina quarter 4. Ukiona quarter 1 iko hapa, quarter 2, quarter 3 na quarter 4. Quarter 1 walitoka 30 kwa 20, 30 kwa 32, quarter 2 wakatoka 23 kwa 28, quarter 4 wakatoka 1 17 kwa 24, quarter 4, quarter 3, quarter 4 wakatoka 31 kwa 27. Kwa hiyo ukienda kule kuna sehemu za kubeti quarter na zenyewe unaziona kabisa. Kwa hiyo unaweza kuomba quarter 1, quarter 1 ni dakika 10. Ndani ya dakika 10 zipatikane hata point 20, point 30, au unaweza kumpa mmoja apatikane point 10, 30, 40, 50 kutokana na unavyokuwa umekuwekea katika kampuni yako unaobetia. Au ukaomba jumla ya quarter 1 hiyo ipatikane point 50. Na ukiona kabisa unaona ukija kukagua wewe huko katika mechi 2, 3, 4 walizokutana, lazima utaona kwamba kila quarter walikuwa wakikutana lazima zipatikane goli 50, ipatikane goli 30 au zisizidi 50 walikuwa hawafikishi. Basi unaweza kuenda kuomba under au over kutokana na kile ulichokiona. Au ukaomba mechi nzima, ukampa mechi nzima kwamba naomba over 900, 100 ngapi, 100 ngapi, kutokana na kile unachokuwa unakiona kwamba hawa mechi nzima ikiisha kweli pointi 200 hazipatikani, basi mimi naomba 197. Ukiona kabisa hawa hawafikishi hata 150, basi wewe unaweka under. Unaona hivyo. Hivyo ndo tunavyoenda kila siku na tunavyofanya katika i basket and ball. Na ni simple sana na ni rahisi. Hivyo ndio tunavyofanyaga.
Nadhani umeweza kusikiliza kwa makini, basi uliosikiliza nenda kayafanyie kazi. Leo ni tarehe 10 mwezi wa pili 2025, tuna total odds 3.59 yenye game 4. Tukianza na game ya kwanza kabisa itakuwa ni Germany Bundesliga Women, itakuwa na game ya Carl Zeiss Jena Woman vs Freiburg Woman. Tips yetu ni Freiburg Women win full time na odds ni 1.41. Na game namba 2 itakuwa ni Israel Premier League, itakuwa na game ya Maccabi Haifa vs Hapoel Haifa. Tips tumeomba Maccabi Haifa win full time na odds ni 1.343. Na game namba 3 ni Netherlands Eerste Divisie, itakuwa na game ya Vitesse vs Emmen. Tips tumeomba over 2.5 goals na odds ni 1.5. Na game namba 4 ya mwisho ni England FA Cup, itakuwa na game ya Rovers vs Crystal Palace. Tips tumeomba Crystal Palace win full time na odds ni 1.264 na total odds ni 3.59. Hizo ndo game za tarehe 10 mwezi wa pili 2025. Kisha umesubscribe, umeshare video zangu, umelike, umecomment. Asante.